Niongelee kwa habari ya muonekano, muonekano wa binti, muonekano wa kijana wa kiume, muonekano wa mke wa mtu. Ndio hicho ambacho leo nataka niongelee. Muonekano ni zaidi ya mapokezi, yaani kwamba muonekano ndio mapokezi wenyewe, kwamba mtu anapokuona kwa mara ya kwanza anachokiona ni muonekano, sio tabia. Hey, hapo nataka niongelee, nisikilize vizuri sana binti. Naomba nisikilize vizuri sana binti. Yaani muonekano, mtu anapokuona kwa mara ya kwanza, kinachoangaliwa si tabia, ni ule umuonekano wako. Ndio kitu cha kwanza ambacho mtu yule akikuona tu anakupenda au anakutamani. Kwa hiyo muonekano ndio unaokusababishia mtu akusogelee au apitilize. Sasa muonekano, ninaongelea kwamba muonekano ni usafi, jinsi unavyojiweka. Kwa mfano, binti, tunatamani uolewe na umefika wakati wa kuolewa, lazima ujiposition, lazima uanze kujiweka katika muonekano ambao mtu hata kikuona atavutika na wewe. Na wewe kaka, unapotaka kuoa, hata kama bila kuoa, muonekano ni muhimu sana kwa mtu yoyote yule. Muonekano unakupa heshima. Watu wanasema usafi wanasema kuna msemo wanasema usafi unaficha umaskini. Kwa hiyo muonekano wako utakuheshimisha kwa watu. Binti, muonekano wako utakuheshimisha kwa watu. Mke wa mtu, muonekano wako utakufanya mme wako aendelee kukupenda, kwa sababu muonekano wako ukiwa mbaya, unajua kama nilivyowaambia mara ya kwanza, nimewahi kuambia nyuma kwa muonekano wako mama ndio unamfanya pia na mme wako akikuona aendelee kukutamani. Kumbuka nilisema mwanaume hapendi, anatamani. Mwanaume anaona kwa macho, anaenda nje, anapoona anaona kwa sababu ana muonekano mzuri. Mama, saa zingine nyumbani umejiachia, umekuwa tu ovyo ovyo, yani huna muonekano mzuri, ueleweki. Sasa leo ninataka nikwambie kwamba kitu cha kwanza lazima mwanamke uwe na muonekano, reception. Reception my dear. Hata mume wako akitoka kazini akute umekaa umependeza. Wewe ni reception, wewe ni ua la mume wako. Kumbuka wewe ni ua la mume wako. Mwanamke yeyote ni ua, ni pambo wewe. Sasa pambo ambalo linakaa butu moja limekaa huku, butu moja limekaa huku, nywele ukimtazama mtu unajiuliza huyu binti amesuka au amechana, haueleweki. Sasa leo nimekuja kukuponya. Lazima uwe na muonekano. Na sasa kuna wakati mwingine umeomba, hasa kwa sisi walokole, umeomba, umeomba, watu hawaji. Hawatu hawaji kwa sababu huna muonekano. Mimi nakwambia ukweli, awe mtu ameokoka, awe mtu hajaokoka, kupenda ni kupenda. Hamna cha kusema sijui mimi sisi mwanaume anapenda ni kupenda. Kwa hiyo muonekano wako, reception yako ndio inakufanya, inakusababisha mtu akukaribie au asikukaribie. Na kuna wakati mwingine binti yani hata mtu akipishana na wewe, yani una harufu, unanuka kikwapa. Alafu huyo mtu ndo amekupitia, ndo huenda Mungu amesema naye na ndo huenda amekuonaona. Sasa akikusogelea, yani anashindwa hata kuongea na wewe. Ninakupenda binti yangu, lakini pia na wewe mkaka ni mchafu. Hata wadada wanapenda wanawake wasafi, wanaume wasafi. Na nikwambie sifa ya mwanamke, anapenda rafiki yake, mchumba wake awe smart always, ndio wanapenda wanawake. Saa zingine wewe mwanaume unatafuta wachumba, wanakukataa, wanakukataa, wadada wanakukataa, umejiona kama watu hawakupendi, umejiona kama ufai, umejiona kama wewe umekata tamaa, kama vile una mkosi. Una mkosi, muonekano. Hey, my dear, muonekano. Muonekano dada akikuona anasema si mwanaume ndio huyu. Muonekano ndio kitu cha kwanza, tabia inafuata baadaye. Hakuna mtu ambaye ameoa mwanamke kwa tabia. Siku ya kwanza tunasema tabia, unamjuaje tabia siku ya kwanza? Kwa mfano, kinachomvutia mtu ni muonekano cha kwanza. Kwa lazima binti jiweke vizuri, kijana wa kiume jiweke vizuri, kuwa msafi, pendeza, vaa vizuri, hata kama una nguo yako moja mbili. Mimi siamini katika nguo, ninaamini katika usmart. Unaweza kuwa na nguo zako mbili na hizo nguo ukavaa na watu wakakuelewa.
Na ngoja nikwambie, kuna wanaume wengine na wanawake wengine, yaani nguo ya kushindia nyumbani ndo anavaa sokoni, nguo ya kushindia nyumbani anavaa kanisani. Yaani wewe huna nguo. Ngoja nikwambie, kila nguo ina sehemu yake. Mama, nguo ya kutokea na mme wako iko special. Nguo ya kufanyia kazi nyumbani iko special. Nguo ya kuendea sokoni, unatenga nguo zako. Na hata kama una nguo utaonekana una nguo. Kwa nini? Kwa sababu umezitenga zile nguo zako. Kwa kuna nguo ya kutokea out na mpenzi wako ambaye wewe ni mme wako, una nguo ya kutokea kuendea kanisani, una nguo ya kutokea kuendea labda kwenye sherehe. Sasa wewe nguo ya sherehe unashindia, ukitoka kwenye harusi umevaa hiyo nguo, ukirudi unashindia. Kijana ndio hiyo hiyo, si unashindia, binti unashindia. Huwezi kuwa smart. You have to, yani unatakiwa kuwa smart. Wanaume wanapenda mwanamke smart na wanawake wanapenda mwanaume smart. Kwa hiyo lazima na uwe msafi. Mama, kuwa msafi. Mama, kuwa msafi. Jikoni unakopikia kuwe safi. Sebule yako iwe safi. Siku moja nilisema badilisha na mpango wa makochi. Toko liko achaga makochi mwako ulioingilia kwenye hiyo nyumba. Hujawahi kubadilisha makochi dada. Hujawahi kubadilisha kitanda kimekaa kona moja. Kila siku kiko kwenye kona moja. Badilisha muonekano. Mwanaume akiingia siku anasema, leo kuna nini hapa? Kuna wageni waliingia. Hawakuingia wageni. Na kuna wakati mwingine sahani zile zile za plastiki wanazolia watoto, umeweka sahani za wageni. Za wageni.
Hapo hapo.
Za wageni, sahani za wageni. Sahani za mgeni, mgeni wako ni mme wako. Watoto wako watumie vitu vizuri, na wageni wakija nao watumie vitu vizuri. Sio unaweka vitu eti vya wageni. Huo sio usafi. Kwa leo nimetamani kuambia vijana usafi, usafi, usafi wa mwili. Mimi nazungumzia usafi wa mwili. Usafi wa mwili. Na kuna wakati mwingine watu ambao wameokoka sema, Mungu anaangalia moyo. Hebu acha uongo wako. Mungu anaangalia moyo. Kwani aliumba mwili? Moyo unaning'inia. Huwezi ukasema msafi rohoni wakati mwili wako mchafu. Usafi unaanzia rohoni kisha unatoka nje. Kwa hiyo mimi nimetamani leo nimwambie usafi. Kuna wakati umejicheleweshea dada, kuna wakati umejicheleweshea kijana. Wengine hata vijana hawapigi hata miswaki, yani ni akikurupuka nywele moja iko huko, yani wanaume, yani suruali umevalia huko, yani ueleweki, mkanda wenyewe haueleweki, yani ulipochomekea umechomekea upande, alafu unataka kuoa. My dear, kama unataka kuoa lazima uwe umekuwa na maandalizi. Uwe na maandalizi kiakili, uwe na maandalizi kimwili, uwe na maandalizi kwa kila kitu. Ndipo unaweza ukafika mahali. Kwa hiyo nimetamani nikwambie kwa habari ya usafi, muonekano. Reception my dear. Reception lazima iwe na mvuto. Reception na reception inaambatana na kuongea. Reception inaambatana na kauli. Reception inaambatana na lugha laini. Dada, kuna wadada wengine jamani, tunachelewa kuolewa kwa sababu mkali, yani kijana amekuja tu unawaka kweli, unawaka. Sasa ndugu yangu wewe unawaka, unawaka. Mtu anasema hii ngoma nikiingiza ndani hii nitakuwa nimeoa mwandishi wa habari, nitaandikiwa habari humo ndani balaa. Mtu anakimbia huyo. Kwa hiyo smart reception hiyo nimesema ndo mapokezi hayo, ndo mahali pa mtu anaanzia, lakini pia na lugha nzuri. Kwa hiyo nimetamani nikwambie hivyo mtu wa Mungu, na Mungu akubariki. Mimi niko kwa ajili ya kuwafundisha, niko kwa ajili ya kuhakikisha unatoka mahali ulipo. Tunatamani kuona tukifungisha ndoa, tunatamani kuona ukifika mahali, lakini kumbe umekwama sehemu ndogo tu. Na ndio maana tuko na Dr. Love kwa ajili ya kuhakikisha tunakukwamua hapo ulipokwama. Hii ndio nia yetu, si kwamba tunapoteza muda kuambia, no. Tunataka kuwakwamua watu kutoka mahali na kwenda mahali. Mungu wangu na akubariki. Amen.